Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Enock Bella ambaye aliwahi kuimba sambamba na Mbosso katika kundi la Yamoto Band ameweza kuandika waraka mzito kwenda kwa Mbosso. Kama unavyojua kabisa kwamba kundi la Yamoto Band liliundwa na vijana kadhaa akiwemo Aslay, Enock Bella, Beka Flavour, Mbosso, Aslay. Walikuwa vijana kama wanne ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika kundi la Yamoto Band. Sasa taarifa niliyoipata kupitia ukurasa wa Instagram wa Enock Bella ambaye kwenye kundi hilo alikuwa anaimba katika sauti ya bass hivi, au sio? Ameweza kuandika waraka ambao ni kama anajaribu kuomba msaada kwa Mbosso, na nadhani ni kitu kizuri kwa sababu kuna namna moja ama nyingine ukiona kama umetingwa katika maisha ama kuna kitu pengine huwezi kukifanya, basi lazima uombe msaada. Aliandika hivi: kaka yangu Mbosso, maisha yametufundisha mengi tangu siku zile za Yamoto Band. Tulitoka mbali pamoja, tukapitia njaa, ndoto, machozi na furaha ya muziki, tukiwa vijana wenye ndoto kubwa. Leo nakutazama ukizidi kufanya makubwa na moyo wangu una furaha kuliko hata maneno yanavyoweza kueleza. Kama niliwahi kukosea kwa namna yoyote, nisamehe ndugu yangu, maana wewe ni moja ya watu wanaojua machungu yangu ya kweli. Safari yangu ya muziki na mapambano yangu ambayo wengi hawawezi kuyaona. Tokea Yamoto ivunjike, sijai kuipata ile furaha ya zamani ndani ya muziki wangu. Lakini kuna wewe ukisimama imara kunanipa heshima na tumaini kwamba kuna sehemu ya ndoto zetu bado inaishi. Usinisahau ndugu yangu. Hata dunia ikibadilika, mimi ni kama vumbi, muda wote naweza kusahaulika, lakini upendo na heshima yangu kwako haitabadilika. Mungu azidi kuinua zaidi na zaidi. Sasa haya ni maneno ambayo ni ya hekima zaidi ambayo Enock Bella ameweza kumwandikia Mbosso akimkumbusha kipindi ambacho wakiwa pamoja pale Yamoto Band, na walifanya vitu vingi sana. Walikumbuka walikuwa na produce ngoma, wanatoa ngoma kali, mashairi makali, idea kali, na kimsingi katika hit song ambazo walizitoa Litakupelekweta ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambayo kiukweli tunaona ufundi wa hali ya juu. Mpaka Rayvanny kuna siku moja anasema kwamba alivyomsikia tu Aslay na Tia Vocal akasema hapa kwa kweli mimi sio saizi yangu, kwa kweli hawa wasanii wako vizuri. Sasa kwenye lile kundi Enock Bella alikuwa na washikaji zake. Huyu Mbosso unayemwona leo, mkali wa power, au sio? Ni kama kuna makosa ambayo alifanyiwa na Enock Bella. Inaonekana kama amemfungia vioo hivi. Sasa inaonekana Enock Bella ameona isiwe kesi, aweze kujitokeza hadharani kuweza kuomba namna moja au nyingine msamaha kama pengine atakuwa amekosea, lakini anasema kwamba katika muziki wake hajawahi kupata amani ile ambayo aliwahi kuipata kipindi kile ambacho akiwa Yamoto Band. Na baada ya kuandika hivyo, inaonekana kabisa kwamba amemwombea maisha baraka na vitu kama hivyo Mbosso. Kayumba kaandika Mungu atakushindia na wewe kaka inshallah. Mwingine kaandika Mbosso, Beka Flavour, Enock Bella, Aslay, tupeni Yamoto Band, mashabiki tunaomba, tushaomba, au sio? Mkisema kuna watu wawili ni wajuaji ndio maana hatupati vitu vizuri. Sio lazima iitwe moto tena, wanaweza ita hata jina lingine tu, maana hawa wakikaa pamoja ni noma. Mwingine akasema yani waje na comeback ya nguvu hata kama kundi ishavunjika, kila mtu kivyake, ila sometimes anakuwa anaachia madude makali na kutengeneza pesa nyingi na mashow. Of course ni kitu kizuri kwa sababu tunaona chemistry ambayo ilikuwepo kipindi kile, wakikutana wakitengeneza sound kali, na imani kabisa kwamba ngoma itakayotoka sasa hivi itakuwa ni ngoma kubwa kabisa, kwa sababu tunaona vikwazo vyote havipo. Mbosso ashatoka WCB, Wasafi anajitegemea, Aslay anajitegemea, Enock Bella anajitegemea, Beka Flavour anajitegemea. Kwa hiyo nadhani wakiunganisha nguvu pamoja, na imani kabisa kwamba watafika kule mbali ambapo wanataka kufika, na nadhani hata kwenye zile show ambazo watazifanya zitajaza kweli kweli. Mwingine akasema haya mambo yalitokea pia hata kwa TMK. Kuna kipindi mashabiki waliomba sana hebu rudini iwe kama zamani, ila majamaa yakakaza fuvu kwa kujiona mastaila. Sasa yalivyokuja kuchuja ndio yanakumbuka kuungana, ila ikawa too late, yani project zote walizofanya zikafeli. Sasa naona na hawaacha wakazi, ila ipo siku. Mwingine akasema kwamba Bisho Enock, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi inshallah, au sio? Mwingine akasema pigeni ngoma moja. Dua zangu zinaambatana na wewe kaka, God bless you brother. Huyu ni Debe, huyu ni baddest, au sio? Mwingine akaandika Mungu anakuona kaka, amini tu na yeye atatenda. Mwingine akasema hamuwezi kupiga tua pamoja kama Yamoto Band, tumewamisi sana, au sio? Yaani ukifanya tour hapa mikoani, of course tour yao itapokelewa vizuri kwa sababu kipindi kile kwa wadogo sana. Kwa hiyo na imani ule udogo wao sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wakifanya tour katika mikoa tofauti tofauti itapendeza kwa sababu wana mashabiki na watu bado wanatamani kufanya na kuwaona wakifanya kazi pamoja. Mmoja kaandika Mbosso please your brother needs you a lot. Msaidie jamani, amekuomba kwa muda, he is your brother. Au sio bwana, msaidie bwana. Du, mbona ameshamsaidia sana pia Mbosso ameshaliongelea hili sana. Yani ukubwa wa miaka udogo wa akili. Hasa kuna tatizo mtu akaandika anachojisikia, hujui nini watu wanapitia bro. Na kama kwako wewe Mungu amebless, basi kumbuka aliyekupa ndio kamnyima Enock. Ilipo siku yake yaja utakosa pa kuandikia hizi comment za uchwala. Mwingine kaandika nashangaa kuona wanaume mnamponda jamaa kwa kuomba msaada kwa mshikaji na kwamba radhi kwa kama wamewahi kupishana. Huo ndio wanaume. Ukiona mwenzio akafanikiwa unaomba akushike mkono, na hata kama hutafika alipo yeye, ila unaweza sogea na wewe kufika mahali fulani. Wanaume tunaelewa maumivu ya kukosa, hasa unapoona wenzio wanafanikiwa afu wewe unazidi kufurahia. So jamaa yupo sahihi, wanaume tupendane na tusapotiane, na sio lazima uwe msaada wa pesa, naweza mpia wazo zuri ambalo litamsaidia from now on. Kwa hiyo manake Mbosso anaweza hata asimpe pesa, basi akafanya tu collab tu. Na hiyo collab mfano ikiweka kwenye account ya YouTube mfano ya Enock Bella, na imani kabisa kwamba itaenda kuinua fan base ya Enock Bella, pia watu wakamwamini tena. Mature enough brother, unaongea kikubwa sana kuliko hao. Sometimes kaka unakuta mtu anapitia depression, you never know. Hivyo unakuta sisi tunambeza, kumbe yeye ndo njia yake ya kutoa sumu moyoni. Na kumbuka sio kila mmoja anaweza kuhandle anayopitia moyoni mwake. Ukiwa hujawahi pitia hali ngumu huwezi muelewa. Alafu kumbuka hao walikuwa ni kundi wenzie, wapo uzuri, ila yeye peke yake ndo anajiona yupo nyuma kabisa, na hisi atakuwa na hali gani. Kama unasema ndo kawaida yake kila mwaka, basi huenda hakusaidiwa, ndo maana akaamua kutanguliza na msamaha kabisa. Kwa sababu walikuwa wanafanya kazi pamoja na katika mafanikio bwana, sio kila mtu mnaweza kufanikiwa pamoja, mnaweza mkakaa darasa moja, lakini kila mtu Mungu alichomwandikia. Diamond msaidie huyu Enock, mbona anajua tu na sauti yake ni swaga kabisa. Mtu akifanikiwa basi masira wanaanza kuandika message kibao kama msamaha hata kama hawajakosea au vipi? Mwingine anasema kwamba kaandika maoni yake, unatubu mwanetu, pambana, dunia haina huruma. Dondosha maoni yako, unalipita kumwambia Enock Bella kuhusiana na kuomba msaada kwa Mbosso. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu kama ni mara yako ya kwanza ili kupata habari kemkem ndani ya Mkubwa Media.